Leo nimesimama hapa nikiwa najaribu kuwaelekeza wanayanga juu ya mapokezi ya timu yetu ambayo tunategemea kabisa kuipokea siku ya Ijumaa majira ya mchana, japokuwa mchana wa saa ngapi nitawaelekeza ni mchana wa muda gani. Usafiri umeandaliwa huko tayari kwa matawi ambayo yamekusanya kiasi cha pesa ambacho kimejitosheleza kabisa kupata idadi ya mabasi 6, ambapo tawi la Monduli tunapeleka gari moja, tawi la Usa River tunapeleka gari moja. Haya magari mengine manne yaliyobakia yatawabeba wanachama wa Yanga mkoa wa Arusha. Kwa hivyo nataka wanachama wajitokeze kwa wingi kabisa, kwa sababu hawatakuwa na la kulilia wala hawatakuwa na kitu chochote ambacho wanajali kufanya zaidi ya wao kujitokeza kwenda kuipokea timu yao ya wananchi bila malipo. Kimsingi tumelipokea kwa mikono miwili na tumefurahi sana kwa sababu Arusha kuna watu wengi wa soka na tunakosa hamasa kulingana na kwamba unakosa mechi ambazo ni kubwa kubwa. Basi tunawashukuru bodi ya ligi pamoja na uongozi wa RFA mkoani Arusha kutuletea mechi hii ya Yanga na Ihefu ya nusu fainali, ambapo itakuwa ni mechi kubwa ya kihistoria na mechi itakayopendeza sana, mechi itakayokusanya watu kutoka pande zote za nchi ya Tanzania. Tusiseme tu mikoa, kwa sababu tumeona tayari watu wa Dar es Salaam wameshajiandaa kuja Dodoma, Manyara na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi tunaamini kabisa kwamba tumelifurahia kwa pamoja na tunaamini kabisa kwamba Yanga itakuwa siku itashaini na italeta impact kubwa sana kwa timu nyingine, kwa michezo mingine kuletwa Arusha. Hata tunategemea tena kuwaomba watu wa RFA pamoja na bodi ya ligi TFF wajitokeze ili watukubalie basi finali pia ije ipigwe hapa hapa Sheikh Amri Abeid. Hilo sisi hatulichukulii kwa mapana madogo, tunalichukulia kwa mapana makubwa. Siri ya kupata matokeo kwa timu kama zile, usimchukulie ni Ihefu mdogo, wala ile sio underdog. Ile ni timu kubwa, tunaiheshimu. Kwa hivyo tunakuja kwa kujiheshimu. Tunaamini kabisa kwamba hiyo ni moja ya kupata matokeo bora kwa kuiheshimisha na kuiheshimu Ihefu. Na ukishaipata dawa ya mchawi hata siku moja hakulogi tena. Tunaamini kabisa tumeipata dawa ya Ihefu na tumeanza kuonyesha kwenye mzunguko wa pili wa matokeo ya mechi yetu kati ya sisi na yeye ndani ya NBC. Tumewakanda kama walivyotukanda wao. Sasa hawatarudia tena, atakuja kuwa tu kama Pamba na timu zingine akina Mbao na kina kama walivyokuweko. Mwisho wa siku akileta utani na wananchi atalishuka daraja.
Tazama sasa hivi.
Na wahamasisha mashabiki wa Yanga popote waliko waje na jezi, vuvuzela, ngoma, matarumbeta, bendera, bendera, jezi, mavuvuzela, matarumbeta, ngoma, bendera. Waje kwa wingi kabisa, hakuna atakayetoa kiingilio, labda gari ziwe zimepelea, wale watakaopelea watalipia, lakini hawa wengine watakwenda na kurudi pasi na kuwa na malipo yoyote. Hiyo ndio timu ya wananchi, daima mbele.